Habarini wateja wetu, kwa majina naitwa Mary Francis kutoka Mabati Center, wauzaji na wasambazaji wa mabati kutoka kiwandani. Tupo Tabata Matumbi, Dar es Salaam. Ukizungumzia bati tunazungumzia geji 28 na geji 30. Tuna mabati ya chenga chenga na sio ya chenga chenga. Tuna mabati mgongo mpana, mgongo mdogo, kigae na aina ya kigae. Ukinunua bati kiwandani kwetu tunakuhakikishia utapata ofa ya usafiri pamoja na ofa ya misumari, pia kwa bei ya kiwandani. Tunahudumia wateja wa rejareja na wateja wa jumla. Tupigie kwa mawasiliano zaidi 0616777795, pia 0769773484. Karibuni sana.
Kwa nini? Mpira ukiacha uwanjani pichi na namba ya wachezaji, kwanza uzoefu, pili rekodi. Yaani rekodi katika mpira ni msingi mkubwa sana Ngwale. Zingatia haya ambayo nayasema. Juzi nilikuwa naangalia rekodi fulani, nataka nikutoe kidogo alafu tutarudi katika Simba kwa sababu ni mazungumzo. Miaka takriban 30 na kidogo hapa sikupata rekodi ya timu yoyote iliyowahi kufungwa kutoka Tanzania na timu za napahitaji hapa walipotoka kucheza Yanga. Umenielewa vizuri? Wakanishangaza sana Yanga. Nikabaki napata alama nyingi za kuuliza tatizo ni nini? Hebu nielewe kidogo. Na kwa Simba tutarudi, nimekutoa kidogo kwa maana ya kiuchambuzi. Kwanza nimerudi kwenye rekodi miaka 30 na iliyopita, mtu ataangalia, atakuja kunisuta. Timu za kutoka Malawi hazijafunga timu za Tanzania kwa sababu timu za Malawi zilikuwa nguvu na miaka ya 70 nyuma huko. Sasa unatakiwa uirudie Yanga. Kwa nini Yanga? Umenielewa vizuri? Sasa kama utaniuliza swali nitakwenda kwa Yanga, nirudi huku sasa. Rekodi zinaonyesha, sijui kama iliwahi kutokea timu za kutoka nchi ya Switzerland, sijui Eswatini saizi inaitwa, ziliwahi kufunga timu za Tanzania. Maana yake kwanza ni haramu katika soko la mpira kwa ubora wa timu za Tanzania kwa sasa kufungwa na timu hizo. Sisemi Simba imecheza na timu dhaifu, rekodi kwanza zinakataa kabisa totally. Na hata hivyo mimi sikuwa na furaha tu kwa sababu ya ushindi huu ambao unauona jana. Hapana, hapana. Yaani kilichotokea jana ni kuwa tumekosa ushindi sahihi tuliotakiwa kuupata. Ni goli chache sana, kwa sababu hatuwezi kuwamfunga Mbabane Swallows 4-4 tukapata jana 3. Mimi nitakuwa tofauti na wana Simba wote. Tumepata goli chache kweli kweli. Isipokuwa tunafurahia kuona tabia yetu, kaliba ya Simba katika uchezaji imerudi, kwa maana ya nafasi, si ndio? Muda, nafasi na kutumia nafasi, vitu vitatu tumekwenda kuviona kwa nyakati, pia viko kwa asilimia 30. Mimi nitapata shaka sana kama kuna mwana Simba anadhani kilichofanyika jana ndo usahihi wa Simba, yani ndo tunapotakiwa tuwe. Hapana, ila kilichofanyika jana ni kupata utayari kwa mapema kuliko ambavyo watu wanafikiri. Hebu tukubaliane kweli, mechi ya jana tunapata matokeo ya kufungwa 1-0. Nani angesema kocha mbaya? Hayupo, kwa sababu hata tabia za kiualimu zinakataa muda, bado muda umekuwa mfupi. Lakini nimeona wachezaji wameadapti mapema tabia ya mwalimu kwa muda mfupi. Kwa nini? Ulimwengu una walimu wa aina mbili, iwe shule za kawaida hizi au soka. Kuna walimu wanajua haraka udhaifu wa wanafunzi wao na wanatumia katika kufundisha, na kuna walimu wanachelewa kujua udhaifu. Mwalimu huyu anaonekana amejua haraka udhaifu wa wanafunzi wake. Simba ina wachezaji bora, inajulikana wazi, lakini wachezaji bora tu hawawezi kucheza nje na mwalimu. Simba hii na wachezaji hawa si ndio walikuwa nao Morocco? Simba hii na wachezaji hawa si ndio tulicheza tukiwa mechi ya kwanza na huyu mwalimu, timu akiwa nayo Fadlu. Je, ni sawa na walivyocheza jana? Ni tofauti. Jana wamecheza mfano wa mechi ya mwisho ambayo tulicheza kati ya Simba na nani hawa timu ya ligi na nani hawa katika ligi kuu? Namungo. Umenielewa sijui? Hata Matola anaonekana ni mtu anaweza kusoma tabia za wachezaji haraka. Lakini kuna upande mmoja nisiuache kabla hatujaenda mbele kuhojiana maswali. Uimara wa Simba ulikuwa unauona, uwezo wa kunyang'anya mipira kwa haraka, umakini wa kufikia kwenye matukio kwa haraka. Unamzungumza mwalimu wa viungo, unamzungumza coach Xavi. Nadhani watu hawataki kumzungumza, watoe haki. Wahispania wanaita Xavi au Xavi. Ipi sahihi zaidi? Hatuelewi, Basi twende yote watakuwa wameielewa. Simba wana mwalimu wa viungo, wametimua ule mwalimu ambaye tulimtoa Yanga. Mimi nilikuwa nashangaa sana, unajua bro, nilikuwa napata tabu, naogopa kusema mimi ni influencer wa Simba. Kazi ya influencer ni kuhamasisha. Hii nukta ya uchambuzi ni kuwa hata alau mpira kidogo unaofahamu.
Lakini ukweli sahihi, mimi ni influencer na kuna muda ukija nimefurahi. Yani sichambui hata kidogo shekhe. Mimi huwa nazungumza yani utani kwenda mbele. Sasa influencer kazi yake ni kuhamasisha. Kitu chochote kilichofanywa na klabu ya Simba kwa maslahi ya Simba, mimi sijawahi kukosoa. Ila kuna nukta yangu nakwenda kukosoa. Mimi niwe tofauti na mainfluencer wote. Mimi kwenye maiki huwa nasifia, nachambua. Kazi zangu ngapi? Ngwale usije kunifata na kazi ya kukosoa. Tuna mkutano mkuu, tuna katiba, tuna management Waingereza wanaita, humo ndo tunaenda kukosoana. Umeelewa? Kwenye maiki ya Ngwale na watu wengine, kazi yangu ni kuisifu Simba na kuchambua eneo ambalo naona lina tatizo. Na bahati mbaya wa Tanzania tumekuwa sio waumini wa haya mambo unayoyaona, tumekuwa waumini wa mambo ya kukosoa, mipasho na mambo mengine. Sasa nimpe kongole Mwalimu Savi. Kwa mfano katika mpira huwezi kuwa na stamina kiasi cha alichokuwa nacho Soa. Kama mwalimu wa viungo hayuko imara, huwezi kuwa nao. Anachukua mpira wa kwanza, anakwenda kugongana na mtu nusu kwa nusu, umenielewa sijui, anabaki njiani. Mpira wa pili mpaka sasa sijui alifanya tukio gani. Mi sijui, kwa sababu ukimtazama yeye na mpira na adui alikuwa na mkaba, walikuwa wanatazamana. Aliuondoaje mpira mpaka kutembea kushoto wakati mpira ulilenga adui? Sijui. Lakini niseme bado uimara wa mwalimu wa viungo. Anauondoa mpira eneo la pili, anakutwa na watu wawili wanamwambia hapana, njia haipo. Akili ya haraka, ameandaliwa katika utayari wa mwili na akili. Mwili ndio hivi vitendo, akili ni kiasi cha kuutoa tena mpira kwenye kisigino kwenda kumpa Kibu Denis Prosper. Turudi kwa Kibu brother, amepewa mpira akiwa anaangalia lango lake, ndio sio? Anatani na mpira, anarudi kwenye lango la adui, anachukua mpira huu anausokomeza katika wavu. Mwalimu Savi anakosaje kusifiwa? Nitapata dhambi kwa Mungu kwa sababu Mungu humtaka aliyetenda haki apewe haki yake. Nadhani unataka kuniuliza. Naam.
Hapo kwenye hiyo moment ambazo umezungumzia, moment za Soa na Kibu Dennis.
Yes.
Mwalimu anahusika kwa asilimia ngapi na uwezo binafsi wa mchezaji?
Ngoja nikwambie kazi ya walimu katika mpira. Kazi ya mwalimu katika mpira ni kurahisisha mpira kutoka kwa golikipa kwenda kwa mabeki, kwenda kwa kiungo mpaka kufika eneo la ushambuliaji. Ndio kazi ya mwalimu. Iwe anaupeleka kwa haraka, ndio mnasema ile toto soka, pasi za haraka. Iwe anakwenda kwa counter attack, iwe anakwenda kwa njia yote, ndio kazi ya mwalimu. Sasa urahisi, yani kujua kwamba hapa natakiwa nimpe Soa. Kwa tabia ya Soa mazoezini huwa anatembea na mpira, anachukua mtu wa kwanza, wa pili na watatu na anatouch. Ni kazi ya mwalimu. Kuna siku nilifanya kipindi, sasa niseme na kwako, nilisema hivi, ukimfuatilia mwalimu wa Simba mazoezini, ukimfuatilia kabla ya kupokea mpira anatoa lawama kwa wewe unataka kupokea mpira, uliwe kuona wapi duniani?
Yaani wewe unapokea mpira anakupa
Kabla hujachukua, wewe ndo wa kwanza kulaumiwa kabla ya mpira kufika. Kwa nini?
kwa nini?
Ukitimia sekunde 5 na mpira unaruka kichurachura, jamani, tokeni nendeni pale Bunju, sisi tuna uwanja wa mazoezi.
Kwa weka sawa hapo, ukitumia sekunde 5
5 kubaki na mpira kabla hujapasia unaruka kichurachura, ziko adhabu za kiualimu, otherwise unarudi katika koni. Kabla ya sekunde 5 wewe umeshapasia. Ndio kilichokuwa kinaonekana jana. Abrahamu anatengeneza mtindo wa kwenda kufunga goli la ngapi? La tatu. Assist anatoa Abraham. Sawa sawa, Anachukua mtu wa kwanza kutoka katikati ya uwanja, ndio sio? Anamaliza kupiga chenga. Hebu angalia tukio alilofanya jingine, alifanya nini? Anamaliza kupiga chenga, ana assist brother. Au ilikuwaje?
ile chapu kweli nimeiona.
Yaani ni tukio ambalo halijatimia sekunde 35 hazikufika kutoka kupokea mpira, kupiga chenga na kupiga pasi ya mwisho. Hii ndo anasifiwa mwalimu. Hizi ndo kazi anazofanya mwalimu. Mwalimu hurahisisha mpira kutoka eneo la golikipa. Kwa maana mpira kutoka eneo la golikipa, nadhani tuanze kuhesabu sasa kiufundi. Tukitoka na mpira eneo la golikipa, eneo la kwanza manake namba 9 wa timu pinzani anaanza kudai mpira. Winga wa timu pinzani 11 na 7 wanadai mpira. Kiungo namba 10 wa timu pinzani wanadai mpira. Watu wangapi hawa? Maana yake watu wanne wa mwanzo waliopokea mpira kati ya central beki na mwenzie namba 4, sawa, beki wa kushoto na kulia, wafanye urahisi wa kuondoa mpira katika miguu hawa. Mwalimu anafundisha kanuni ya pili, mpira ukitoka eneo la kwanza unakuja eneo la midfield ambaye anapatikana namba 6. Kama kuna double pivot utawaona wawili, sawa, 6 na 6 na 8 juu ambaye alitakiwa acheze 10. Wahakikishe eneo hilo nalo mpira unatoka kwa usalama. Tuelewane Ngwale.
Kazi ya mwalimu kutoka hapa sasa kuna kwenda kwenye ubunifu. Alichokifanya jana Abraham ni ubunifu, sio akili yake.
Unamzungumzia Morris Abraham.
Mwalimu alimwambia mtu aliyekuweko winga upande wa kulia ukiwa na Kibu Denis ni mwepesi na ni mtu rahisi kufanya matukio. Ngwale, tuelewane.
Nakuelewa vizuri.
Usikae na mpira sekunde 5 mazoezini utaruka kichurachura.
Hivi unatupiga fiksi au ni kweli?
Brother, hauruhusiwi chini ya mwalimu huyu, na utakuja kuamini uruhusiwi.
Sekunde 5 unaruka kichura.
Nitafutie mchezaji aliyekaa na mpira zaidi ya sekunde 5. Ngoja kidogo, nitakwambia mimi aliyekaa nao na sababu. Ukiacha Elie Mpanzu, umeelewa vizuri, kwa maana ya tabia halisi, naye Jean Charles Ahoua. Na kwa nini wanaruhusiwa wao kukaa na mipira katika uwanja? Wachezaji tuko sawa, tukikimbia na mipira kwa usawa tuliokuweko uwanjani, hakuna atakayemfunga mwenzie. Lazima uwe na watu hatari, yeye awe anacheza zaidi ya watu wangapi? Maana wakitoka kwenye 10 wawili unabaki na wangapi? 8. Akichukua na mwingine wamebaki 7, mnakuwa 7 kwa 10. Maana yake mnacheza na timu hii, timu inakuwa dhaifu katika nukta hiyo. Sio umesema tuchambue mpira? Mimi ni shabiki wa Simba ninayependa mpira. Umenielewa Ngwale? Sasa Elie Mpanzu ni lazima abaki na mpira, na kwa sasa atapoteza sana, sababu jukumu lake kwenye uwanja si kuassist. Hapana, ni kupunguza ngome ya maadui kuwa ngome rahisi, ndo kazi ya Elie Mpanzu uwanjani kwa sasa. Ndio maana anapochukua mpira, mtu wa kwanza anabeba, huyu mtu wa pili anakuja na mwenzie, yani wanashirikiana, bana usiende peke yako, nakuwa nyuma yako. Mpanzu akibaki na watu watatu, huku kumebaki watu 7 kwa 9. Ndio maana tunakufunga kiurahisi. Sisi hatukupata changamoto kwenye kufunga. Hatukupata. Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili, hatuna wachezaji tuliowatumia miaka 4 mfululizo kama wenzetu wanafukuza walimu. Nadhani Ngwale inaweza ikaleta shida sana kwa walimu kuja, wachukue fedha zao tu, sababu mwalimu ukimvunjia mkataba anachukua fedha. Na hii nikupe wewe sasa, kwa mwalimu mpaka leo hajaondoka.
Mwalimu mpaka leo?
Hajaondoka. Inawezekana nyinyi hamna jamani, mimi sefu ninalo, ndio maana kuna muda naogopa mimi kuzungumza Malipo, kwa sababu mkataba wa mwisho wa kuvunja mkataba na mwalimu, mwalimu alisema cash ndo naondoka.
Tatizo ni nini?
Rekodi inanionyesha mmeshtakiwa mara 6.
Mwalimu bado yupo.
Mmeshtakiwa mara 6 na mjalipa. Mtu wa mwisho Sibomana. Nani anamkumbuka mchezaji wa Sibomana? Alikuwa anadai Yanga milioni 47, brother, hela ambayo inaweza kutoka mfukoni tu, nayo ilikuwa ngumu kulipa. Mwalimu ana rekodi. Yule mwalimu ni mtu mweupe na Mungu ameiumba dunia hii watu weupe ndo wawe na mamlaka katika dunia kwenye kila jambo. Hii iko wazi. Na ukitaka kukubali, mwekezaji wa Simba ni kama mimi na wewe. Mwekezaji wa Yanga, mdhamini wa Yanga ni kama mimi na wewe. Ukiwaondoa wale ukaweka Ruguru, timu haziendi. Kwa mwalimu mweupe alipokuja, alikuwa anayajua haya, alitaka milioni 600 na kidogo Yanga wavunje, akasema nipeni 600 na yes, ukiweka na mishahara mitatu tunajua ukivunja mkataba lazima na mishahara hiyo iwepo.
Kuvunja mkataba. Milioni 600.
Akivunja yeye au wewe ukivunja. Akasema hapana, kama hii hamna nipeni 450. Nadhani mainfluencer baadhi walifanyia vipindi hivi. Ilipoonekana ngumu akaonekana muacheni aendelee kuwepo, mleteni mtu anayefanana naye viwango ataondoka. Umenielewa vizuri? Sasa kwa Yanga nirudie tena kusema sina nia mbaya, tuko kwenye uchambuzi. Watafukuza walimu hata 100 kwa sababu wachezaji wanaowategemea kutunza timu yao. Jamani, sina nia mbaya. Wachezaji wamechoka, wanahitajika kupumzika, na wasipokuwepo uwanjani hawawezi kupata matokeo. Na wataja Dickson Job
Asipokuwepo Yanga ipate matokeo.
unafungwa hata goli 3.
Dickson Job na Ibrahim Bacca.
Baka namba 2, Maxi Mpia Nzengeli 3, Pacome Zuzu. Hawa watu wanahitaji mapumziko brother, wametumika kwa muda mrefu. Sasa sio issue ya makocha tena, tuelewane. Issue ya hawa ni nani atajaribu kuwapumzisha angalau wapate kutengeneza nguvu nyingine. Nadhani unajua kisayansi eh? Baada ya kufanya kazi kubwa unahitajika wakati wa kupumzika ili energy irudi. Hawa watu wanatoa energy kila kukicha. Kwa hiyo ataondoka mwalimu huyu na mwingine na mwingine, na hata Simba tuliwahi kushauriwa mambo kama haya, kina Kagere wamechoka hao jamani. Hapana, Kagere anafunga jamani, kina Kagere wamechoka. Tukaletewa hawa kina huyu ambaye yuko Misri, Pyramid Mayele, tukaletewa kina Juma na nani wenzetu, energy mpya. Haya, sisi tunawaleta kina Kagere tukashindwa kutetea ubingwa. Kwa hiyo mimi ni shauri hasa upande wa pili, ili wasije wakatia taifa hili aibu, kwa sababu rekodi inaonekana wao ndio timu pekee miaka 40 kufungwa na watu kutoka Malawi, ni wao ndio wameweka rekodi hii. Sasa wasitie aibu tena tukatolewa.
Natamani tuende wote makundi.
Unatamani mwendo.
Na nitamcheka nani? Yanga kama yupo, Ngwale tuelewane brother.
Wewe furaha yako nataka iendelee bwana.
Na waje makundi my brother. Faida yake ni kuwa akina Azam tutakwenda kuwabeba baadaye kwa kupeleka timu nne. Kazi hii tulifanya peke yetu na sisi ndo tuna dhamana kwa sababu 1974 tulicheza nusu na Miali Al-Kubra. Na Mungu ameipa dhamana Simba kutetea taifa hili. Jamani, nazungumzia Simba, watu wasiumie. Kama Simba atafeli taifa hili na mpira unafeli, niko hapa Mnazi Mmoja, niko hapa Kaburi Moja, utakuja kukumbuka maneno yangu.
Simba kifeli.
Ndo timu pekee ambayo Mungu ameipa dhamana kutetea taifa hili, hamna timu nyingine.
Bwana, tumzungumzie Morris Abraham.
Naam, naam.
Kijana umemwona.
Ndio.
Wengi nimeona wanazungumza kwamba kijana hakustahili kuwa katika ardhi ya Tanzania, pengine angekuwa Ulaya. Nataka kujua kutoka kwako kiuchambuzi zaidi, umemwonaje kijana, anastahili kwenda nje?
Ni kuikosea kwanza haki Simba. Morris Abraham akwenda Yanga, angeenda Yanga mjadala huo unafanya kazi. Angeenda Azam huo mjadala unafanya kazi.
Huu mjadala ambao nimeuzungumza
Morris Abraham yupo timu ambayo kuna jarida liliwahi kuhakikisha ni ya 91 kwa ubora duniani. Hizi ujue sijui maskini nitakuja kusemwa vibaya. Morris Abraham kuweko Simba, huo mjadala unakufa. Yuko kwenye timu ya malengo. Angekuwa Yanga, yes, hakutakiwa kuweko nchi hii. Si kuna jamaa, kuna
sema kwanza, kwa yuko Simba.
hiyo haki ya kujadili hiyo inakuwa hakuna. Mimi nitakwambia kwa nini yuko Simba. Lakini kwanza niondoe haki ya kujadili. Kama yuko mtu mtaani anadhani Morris Abraham kuwa Simba kaja kwa bahati mbaya, anatakiwa kuitambua Simba. Nimesema hivi, kuna jarida linafanya kazi na wa FIFA. Wanaita HA nini sijui huko, mimi sitaki hata kulikalili brother, mtalitafuta. Liliwahi kuwataja Simba ni wa 91 kwa ubora duniani. Hilo jarida. Leo CAF wanaitambua Simba ni ya 5 kwa duniani. Kuna mchezaji alikuja kustafu humu Afrika kwenye timu za ovyo ovyo, mnamuita Adebayo sijui. Abraham kwa nini asiwe Simba? Na ndio maana hata mwalimu alipotakiwa kwenda kwa mkopo alisema nipelekeni kwenye timu ya malengo, timu ambayo imewahi kuuza mchezaji, sio kutoroka. Imewahi kuuza mchezaji akacheza mpaka Aston Villa. Ila Yanga ina rekodi ya kutorokwa na Nonda, alikimbilia South Africa. Hawauzi. Kumuulize Nzinze anavolia. Turudi kwa Abraham. Haya mambo mengine ya Yanga tuyaache. Nilikwambia kuna siku nsije kuonekana naleta vijembe.
Sawa sawa, twende kwa Abraham kijana.
Abraham ameishi sana nje nadhani na amecheza baadhi ya vilabu nje. Ndio. Hicho hicho klabu alichocheza nje, Abraham alipima malengo ya vilabu na urahisi wa kuondoka. Klabu ya Simba ina malengo makubwa sana na ndo timu pekee Tanzania ina viwanja viwili. Haitowahi kutokea timu nyingine yoyote ikamiliki viwanja viwili. Alafu hii kuna watu wanawapa shida. Ukisoma kwenye sheria 17 sheria namba 1 inataja uwanja. Ndio Ngwale. Kuna sehemu kunatajwa jukwaa na choo. Ni pitch. Simba wana ngapi? Ndo timu pekee Tanzania ambayo kwa sasa inakwenda katika uwekezaji katika timu za wanachama. Nyingine hata katiba haina. Bana, tunaelewana? Timu nyingine hata katiba haina. Abrahamu anajua Simba ni klabu ambayo watu wakifika bei kutaka kuuzwa hawajawahi kuulizana mara mbili, kwa sababu klabu ya Simba imetengenezwa katika minadhiri ya yenyewe ifanye vizuri, ikusaidie wewe ufanye vizuri na ushirikiano. Na hata hivi vyombo vyenu vya habari, klabu inayotoa muda wa vyombo vya habari ni Simba, anasema Saleh Jembe, so mimi. Na hata ukisafiri nao uulizwi wewe unatoka wapi, yaani sura yako Ngwale wanajua Mtanzania. Abraham amepima haya mambo yote, na klabu ambayo ukipita lazima uje kusalimia siku yoyote. Wengine unakuja tu kwa maana ya kawaida tu, Simba unakuja kama nyumbani.
Kwamba ukitoka una
Yaani sisi tuna upendo wa dhati. Umenielewa vizuri eh? Watu ambao hatupendani tunong'oneze ni sisi tu influencer hatupendani. Lakini sio klabu, sio mashabiki wa Simba, sio ni hapana. Mimi hawa watu wamekaa wako imara. Abrahamu ameangalia hilo. Sasa Abrahamu historia imemtaka pia aje Simba. Kwa nini? Tuliwahi kuwa na mtu anaitwa Luis Jose Miquissone. Na yeye ndio kaliba yake. Yaani kuja Simba haikuwa bahati mbaya. Amekuja Simba kwa sababu historia inamhitaji awe wapi? Sasa na muda mwingine na mwingine. Na umeona namna anavyofanya. Umeona namna ya Simba inavyomuendo. Abrahamu, Mungu akijalia mwakani kama ataonekana, utanikumbuka mimi. Atauzwa hata dakika 10 nyingi. Abrahamu yuko Simba kwa sababu ya kutunza kipaji, kulea kipaji. Maneno haya nikwambie yashike sasa. Hata vyuo vya soka duniani viko vitatu. Akademi nyingi Azam naye anayo. Rio de Janeiro Brazil, nadhani timu ni Santos. Amsterdam Holland, timu ni Ajax. Simba Sports Dar es Salaam. Vyuo viko vingapi?
Akademi ziko nyingi.
Akademi nyingi vyo viko vitatu duniani.
Vitatu tu. Dunia nzima.
Simba naye yumo.
Ni miongoni mwa vyuo vitasoma neno yangu, alisema Morrison. Alitumia neno university ni nini?
Okay.
University Kiswahili chake nini?
Chuo.
Aha, soma neno yangu nimenukuu.
Sawa sawa, mnyama akapata ushindi kule bwana. Tunaweza tukasema mnyama ndio ameshakata tiketi ya kwenda hatua ya makundi.
Labda tuchezeshe Simba Queen. Labda. Yaani kwa labda tuchezeshe Simba Queen ndo tunaweza Mwenyezi Mungu aruhusu miujiza sana katika mpira.
Hiyo Jumapili hiyo.
Nitumie mfano. Acid inaua. Wewe kama siku zako za kufa hazijafika, ukiogelea kwenye acid utakufa tu. Kwa sababu ukipiga mbizi ukatoka upande wa pili, rais pia atakuogopa. Hamna miujiza kwenye mpira. Kuna kauli niliwahi kukwambia, mganga asajiliwi kwa sababu mpira hauna miujiza. Mpira ni muda, nafasi na kutumia nafasi. Ngapi hizo? Wale si tumewazidi katika yote. Kutumia nafasi, kutengeneza nafasi na muda. Vitu vyote tumevifanya kwa wakati ngwale.
Wanasema mmepiga timu yenye kiwango cha chini kidogo.
Sasa
Ukiangalia Silver Strikers na Nsingizini, nani kapata kibondo?
mimi kwa ufahamu wangu, ili huyu awe kibonde ni lazima afungwe. Umenielewa? Aliyeshinda anaitwa mkubwa.
Aliyeshinda mkubwa.
Ehe, na aliyefungwa anaitwa kibonde. Hata aliyecheza na Yanga ni kibonde, ila ameshindwa kumfunga. Tumeelewana sijui?
Mweka sawa kwanza.
Yaani aliyeshinda anaitwa mkubwa siku zote kwa sababu ameshinda.
Aliyeshinda ni mkubwa.
Siku zote ndo utaratibu, na aliyefungwa huwa anakuwa kibonde. Hata yule aliyefunga Yanga utamhitaji kibonde na kawafunga Yanga. Ila angekutana na Simba naye ni kibonde kama huyu aliyefungwa.
Kama mnyama angemfunga angekuwa kibondo wa mnyama.
Ndio, umeelewa vizuri? Ndio ilivyo.
Kwa hiyo kashinda.
Yule anaitwa kibonde, aliyomfunga Yanga anaitwa mkubwa kwa sababu ya kumfunga. Ngwale ndo utaratibu huo. Kuna vitu huwezi kuvitoa nje. Yaani mimi ninavyojua hesabu moja jumlisha moja dunia nzima mbili. Ndo utaratibu.
Sawa sawa.
Wewe atakaye kufunga ni mjanja wako. Kwa hiyo yule mimi nimekwambia miaka 45. Hakuna timu kutoka Malawi imefunga timu ya Tanzania. Hata ungepeleka Njombe mji, timu za Malawi hazina uwezo wa kufunga timu za Tanzania. Yanga kafungwa kwa sababu ya kiwango chake brother. Nitarudia tu. Hamna kitu chengine, tatizo ni kiwango tu. Kwa hiyo sisi hatukutana na kibonde hapana. Ila ni tabia yetu level hii. Sisi tunaogopeka na timu zote Afrika. Ukitukuta klabu bingwa ndo kombe letu, sababu hakuna kina Kayoko, nisiwe muongo.
Sawa sawa, tumezungumza mengi sana bwana Sefu. Neno moja kwa mashabiki wa mnyama Simba. Ikumbuke mchezo uliopita hamkuweza kuingia katika dimba la Mkapa. Safari hii mnakwenda, neno lako kwa mashabiki wa mnyama.
Tabia yetu ile ile. Tabia yetu ile ile, hatutegemei hamasa kwenda kujaza uwanja. Na hakuna mtu yoyote alishauriwa kupenda Simba, ilikuwa ni hiari. Kwa hiari yako nenda uwanjani. Yani twende tukajaze, twende tukawape hamasa. Watu walituona, kama unakumbuka tulijaa wengi wakati tunazindua ile Simba Day. Sasa waende wakatuone mashindano ya kimataifa. Kuna mtu leo Daloki amezoea kutuona kwenye TV na Simba Day akatuone kwenye mashindano tukaone ujuzi wa Daloki, kwa sababu sikio tunachokwenda kukifanya. Yaani mwalimu sasa anakwenda kutengeneza. Na unakumbuka kuna kitu tulizungumza tukiwa pale, nisisahau. Sababu ya kufungwa goli 4 na Al Hilal, nilikwambia anaangalia huyu Inspector Kalabwa ni mzito. Jana kaanza na nani?
Ameweka benchi.
Kaanza na Nangu. Si tukisema ni walimu tuheshimike jamani. Tukiacha influencer, si ni walimu pia. Unamwacha Kalabwa anashambuliwa mara 4 mfululizo, unalazimisha. Kila anapovuja ndo unajua kumbe Nangu atakuwa mwepesi, Kalabwa hawezi. Kama sikuumia Nangu jana alikuwa anamaliza mechi. Na unaweza kumuona mechi. Sasa hii mechi inayofuata na wale tunaenda kutengeneza mfumo mwingine. Huu tumeona umetiki, tunaenda kutengeneza mwingine. Tunaweza tukachukua watu wanaokaa benchi wakakaa uwanjani, tukaangalia inakuwaje, inawezekana pia.
Inawezekana.
Kwa mwalimu huyu tuliye naye kwa 90%.
Shukrani sana bwana.
Asante sana na mimi nashukuru.